Naam, karibu tena mtazamaji. Sekta ya kilimo ndio uti wa uchumi wa taifa na bila shaka huathiri mengi kwa Wakenya na haswa wakulima. Iwe upanzi wa mahindi au hata uzalishaji wa kahawa, sekta hizi bado zinasimulia changamoto licha ya matumaini ya serikali kuwa hali imeendelea kubadilika. Collins Shitiabayi anaangazia sekta ya kilimo miaka 3 ya uongozi wa Rais William Ruto.
Ndio msingi uliompeleka Ikulu miezi michache tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Wakenya walikuwa wamechoshwa na bei ya chakula kupanda kila siku, na Rais William Ruto akiahidi tiba kupitia kilimo.
Tuliamua sisi ya kwamba we are not going to subsidize consumption, we are going to subsidize production because that's how intelligent people do it.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa serikali, zaidi ya magunia milioni 21 ya mbolea yamesambazwa katika kaunti zote 47. Bei ya gunia moja la kilo 50 imeshuka kutoka takriban shilingi 7,500 hadi 2,500. Na matokeo yake,
We have disbursed and distributed more than 21 million bags of affordable fertilizer, saving farmers 105 billion shillings and cutting fertilizer prices by nearly two-thirds. To put it in context, for every 1,000 that farmers were spending on fertilizer before, they are now spending only 330 shillings.
Lakini pamoja na mafanikio hayo, changamoto bado ni nyingi kwa wakulima wanaosema mbolea ni hatua moja tu ya gharama za kilimo.
Ndio bei ya vyakula iweze kurudi chini. Nafikiri serikali wangeendelea kuweka subsidy kwa zile pembejeo zingine zinatumika kwa shamba kama mbegu na madawa ya kupalilia na madawa ya wadudu na madawa ya kufulisha kwa mashamba kwa ajili ya ugonjwa.
Hii mbolea ingepeanwa bure tu, bei ya mafuta pia iko juu.
Mbali na mahindi ya North Rift, sekta ya kahawa pia imeguzwa. Mageuzi yameongeza bei ya wastani kwa zaidi ya nusu, ekari zikipanda kwa asilimia 5.6, lakini changamoto nyingine hazikosi.
Kahawa sasa tumebadilika, sasa kahawa imekuwa gold. Hii matunda yote tunafurahia. Kahawa ni gold na serikali imetusaidia.
Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha wanapata bei nzuri kwa mazao yao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.